Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kusubscribe katika channel yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Leo bado tuko katika kitabu hiki cha Aunul Ulamai Wasalihina, Aunul Ulamai Wasalihina, Aunul Ulamai Wasalihina. Naam, katika ukurasa wa 69 hapa imeandikwa hivi, kuna dua, lakini kwanza nataka nitaje dua hii kabla ya, nataka kukutajia faida ya dua hii na kukusomea ili upate kufahamu vizuri sana. Ni wako Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu, na kuomba ulike, ushare na kucomment katika channel yangu hii pendwa ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Namba zangu za simu ni 07 9209 33 75 na 07 36 58 89 97. Lakini hii ambayo inamalizikia na 75, hiyo ndio namba yangu ya simu ambayo natumia WhatsApp. Sasa nasema man yadawama ala hadha du'a almubaraka, atakayedumu na kuisoma dua hii yenye baraka ndani yake, au yastamira alaihi yukudhallahu hajatu, au akawa anaifanyia uradi dua hii, akawa anairudia rudia kila mara, basi haja zake zozote alizokuwa nazo zinakidhiwa. Lakini sio hivyo peke yake, wayarfaa lahu darajatahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamnyanyua daraja. Ina maana endapo wewe utakaposoma dua hizi au utakaposomewa, ikiwa wewe upo katika kazi yako, kama ulikuwa huna daraja yoyote, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupandisha daraja. Lakini pia upo katika sehemu ya ofisi, wewe unadharaulika, kila mtu anakuja na kudharau wewe, basi ukisoma hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anakunyanyua daraja. Ukisomewa au ukisoma, Mwenyezi Mungu anakunyanyua daraja. Kwa hivyo katika kazi yote uliyokuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu anakunyanyua daraja. Na kama kulikuwa na watu ambao hawakuheshimii, sawa, hata nyumbani kwenu huna daraja lolote, huheshimiki, katika mtaa wako huheshimiki, hujulikani, huonekani thamani yako, hupendwi, basi Mwenyezi Mungu anakunyanyua daraja katika elimu yako, katika kazi zako, katika maisha yako, Mwenyezi Mungu anakunyanyua daraja. Lakini sio hivyo peke yake, wa huwa dafi'ul bala, na hii dua ndio dua ambayo inakukinga na mabalaa mbalimbali. Sasa wewe una mabalaa mbalimbali yanakuandama, kuna wengine wanakuandama kwa ajili ya kukufanyia mabaya, kuna wengine ambao watu wabaya wamepanga njama kwa ajili ya kukuharibia maisha yako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondolea mabalaa yoyote, usomewe au usome mwenyewe. Sawa ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anakuondolea mabalaa. Lakini sio hivyo peke yake, wa muhliku dhalimi, Mwenyezi Mungu anawaangamiza madhalimu wako. Ikiwa utaisoma hii dua kwa ajili ya kufanya ihlaki kwa yule ambaye, yaani tunasema kufanya hilaki, kufanya maangamizi kwa wale ambao ni maadui zako, waangamie, waangamie, waangamie. Sawa ndugu yangu, basi wataangamia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe isome, baada hapo tia nia ya kwamba naisoma hii dua kwa ajili ya dhalimu yeyote, kwa ajili ya hasidi yeyote ambaye anataka kunidhuru mimi, ubaya umrudie mwenyewe na azidi kuangamia maisha yake, ataangamia hivyo hivyo ndugu yangu. Sawa ndugu yangu. Alafu wa mufarrijul kurabi, dua ni moja tu, lakini angalia faida zake. Lakini hii dua inaleta faraja kwa yule mwenye dhiki. Kama wewe ulikuwa na dhiki, unahitaji faraja katika maisha yako magumu, kila unachokifanya kigumu, wewe uko na kilinge, kilinge chako hakiji wateja, wewe uko na kazi lakini kazi zako hazileti natija, unakwenda kufanya kazi ya usanii, unakwenda kufanya kazi ya kazi nyingine ambayo tunaweza tukasema za hapa na pale za makampuni, labda wewe ni chief, labda ni wewe unataka sasa upate faraja katika kile unachokifanya, basi Mwenyezi Mungu anakupa faraja. Lakini pia Allah anakuondolea kurba. Sawa, wa mufarrijul kurba, maana yake inaondosha, inaleta faraja baada ya kurba. Wal hammi wal ghammi, na inaondosha hamu zako na ghamu zako zinaondoka. Sawa ndugu yangu. Wakashiful shadaidi, na hii dua inaondoa shida nyingi ulizokuwa nazo, shida zozote ulizokuwa nazo, hii dua inaondoa. Wafatihu riziki, na hii dua ndio sasa inafungua riziki kwa haraka sana, inafungua riziki.
kwa haraka sana. Wa hadha al-ismu llahi al-a'zam azimu al-a'zam, na hizi dua ndo ndani yake mnapatikana majina ile ismullahi al-azimu al-a'zam, jina kubwa ambalo ni jina ile ambayo tunasema ismullahi al-a'zam, ile jina utalipa elimo katika dua hizi. Lakini sio hivyo peke yake, Sheikh anasema wakad raaitu jumlatan min al-ad'iyai, na katika hilo ismu adham nimeliona kakila katika jumla ya hii dua niko ndani yake, maanake ameliona katika ndani ya dua hizi. Sawa ndugu yangu, lakini sio hivyo peke yake. Sikiliza, famara aita, sijawahi kuona. Sheikh anasema sijawahi kuona, wala jarabta, wala kujaribu, athara fil ijabati min hadha dua, dua ambayo ina majibu ya haraka sana kuliko hii dua ambayo leo nakufundisha. Sijaona dua ambayo ina majibu ya haraka sana kama hii dua ambayo leo nataka nikufundishe ndugu yangu. Man uridu an yakraa, yule ambaye anayetaka kuisoma hii dua, falyabda, basi aanze bihadha niyati, aanze kwa kuisoma nia hii. Nia gani ndugu yangu? Nisikilize sasa, ndo nataka nikusomee dua, nikusomee hiyo nia, baada ya hapo nikusomee dua yenyewe inshallah biidhnillah tabaraka wa taala. Tuna shida ya kamera, lakini wale ambao watakaokuwa wanafuatilia masomo yangu, kama una uwezo kuchangia ili masomo yetu yaende mbele, basi changia inshallah biidhnillah tabaraka wa taala, ili tupate vifaa vizuri vya kuweza kurekodi. Ndio maana nakuta hata kamera zetu au video zetu ziko sawa, shida changamoto iliyokuwa nayo ndio hiyo. Lakini utaanza kwa nia. Nia gani? Allahumma nawaitu. Ikiwa utasoma peke yako utasema Allahumma nawaitu atakarabu ilaika bihadha du'a if'al li ma uridu anta amartani bida'watika wa wa'adtani biijabatika subhanaka Allahu. Ikiwa utakuwa wengi sasa, usije ukiwa sasa unasoma dua hii kwa watu wengi utasema Allahumma nawaina natakarabu ilaika bihadha duai if'al lana ma nuridu anta amartana bida'watika wa wa'adtana biijabatika subhanaka Allahu. Sasa ndo naanza kusomea a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu minas samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma astaruhu ila adhabin nar wa bi'sal masir rabbi arini kayfa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyutma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allaha 'azizul hakim wa'lam anna Allaha 'azizul hakim rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lam bima wada'tu wa laysa dhakaru kal unsa wa inni samaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rajim rabbi hab li min ladunka dhurriyyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a rabbi anni yakunu li ghulamun wa qad balagani al-kibaru wa imra'ati aqiru qala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha rabbi ij'al li ayatan rabbi ij'al li ayatan qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin illa ramzan wadhkur rabbaka kathiran wasabbih bil 'ashi wal ibkar rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basharun qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun rabbi inni la amliku ila nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin rabbi Musa wa Harun rabbi arini unzur ilayka qala lan tarani walakinni unzur ila jabal fa inni istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kara Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin.
Wa ana awwalul mu'minin. Rabbi ighfir li wa li akhi wadkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin. Rabbi law shi'ta halaktahum min qablu wa iyaya tuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudhillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha'u anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Rabbi inna ibni min ahli wa inni wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bi ilmun wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Rabbi sijna ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin. Rabbi qad ataytani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal akhirati tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Rabbi ij'al li hadha baladan amina wajnubni wa bani an na'budu al-asnam. Rabbi innahunna adlalna katsiran min an-nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man 'asani fa innaka ghafurur rahim. Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi arhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'al li min ladunka sultanan nasira. Rabbi inni wahana al-'azmu minni. Rabbi inni wahana al-'azmu minni washta'ala ra'si shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya waj'alhu rabbi radiya. Rabbi anna yakunu li ghulam wa kanat imra'ati 'akiran wa qad balagtu min al-kibari 'itiya. Rabbi ij'al li ayatan qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya. Rabbi ishrah li sadri. Rabbi lima hashartani a'ma wa qad kunta basira wa anta rabbuna ar-rahmanu musta'an ala ma yasifun. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi unsurni bima kadzabun. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Rabbi imma turiyani ma yu'adun. Rabbi fala taj'alni fil qawmi adh-dhalimin. Rabbi a'udhu bika min hamazati shaytani. Rabbi a'udhu bika Rabbi aghfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbi inni akhafu an yukadhibun. Rabbi hab li hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisani sidqi fil akhirin waj'alni min warasati jannati na'im waghfir li abi innahu kana minaz zalimin wa la tukhzini yawma yub'athun. Rabbi inna qaumi kadzabun faftah baini wa bainahum fathan wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin. Rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ربي إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو غفور رحيم. ربي بما أنعمت علي فلن أكون ظاهرا للمجرمين. ربي نجي من القوم الظالمين. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ربي إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. ربي انصرني على قوم المفسدين. ربي هب لي من الصالحين. ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. رب السماوات والأرض ما بينهم إن كنتم موقنين. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. رب أوزعنا أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى الوالدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ربي ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ربي إني دعوت قومي ليلا والنهار. ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منهم خطابا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allahumma aqdi hajati. Hapa Allahumma aqdi hajati utatia nia yako. Allahumma aqdi hajati waf'al li. Sasa hapa baada ya kutaja haja zako, alafu nasema waf'al li. Sasa hapa ukisema waf'al li, na nifanyie hivi, nifanyie mimi kadhaa. Sasa hapa kadhaa wa kadhaa utaweka sania zako pale, maana yake mimi nataka waf'al li antarfauni darajati, maana yake nipandishe daraja.
Alafu waghfir li dhambi, unisamee madhambi zangu na mengine mengine yote unaweza ukaongeza moja mambo yako. Kama unataka pesa, kama unataka kukidhiwa haja, kama unataka kunyanyua daraja, kama unataka watu wakupende, kama unataka shughuli zako ziende vizuri. Sasa utatia nia zako hapo, fa'ali kadha wa kadha, alafu namalizia innaka ala kulli shay'in qadir. Hii dua una uwezo ukaisoma mara tatu au mara saba au mara moja, alafu unatia nia zako. Baada ya kumaliza unatia nia zako biidhnillah tabaraka taala, utaona Allah subhanahu wa taala atakavyo kufanyia. Na dumu nayo kwa muda siku 7, utaona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu ni hiki Aunul Ulama wa Salihin. Ikiwa utashindwa basi nitafute mimi nikufanyie dua, lakini pia kama una uwezo wa kusoma basi soma mwenyewe biidhnillah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.